Kwenye chati yetu na tutajibu ujumbe wako. Eneo la kwanza nataka kuzungumza kuhusu masuala ya kuboreka kwa uwezo wa kufikiria, uwezo wa kukumbuka na uwezo wa kiakili. Unapotumia mwani iliyoboreshwa, kumbuka kwamba inakupatia madini unayohitaji katika mwili wako, inakupatia vitamins ambazo unahitaji katika mwili wako, inakupatia na viambata tiba ambavyo hivi husaidia katika kutibu sasa magonjwa yale ambayo hayaambukizwi. Jambo la kwanza ambalo unanufaika nalo unapotumia mwani iliyoboreshwa, una Kiingereza enhanced cognitive function, unakuwa unaboreka uwezo wako wa kufikiria, uwezo wa kiakili, uwezo wa kukumbuka kwa sababu mwani iliyoboreshwa ina madini na virutubisho ambavyo husaidia katika mifumo ya fahamu kwa ajili ya vijana, kwa ajili ya watoto kuanzia miaka 2 na kuendelea, ubongo unakuwa ndio unakuwa. Kwa hivyo unapotumia mwani iliyoboreshwa inasaidia kukua na kuboreka kwa ubongo. Kwa hivyo mpe mwanao mwani iliyoboreshwa ili kuongeza uwezo wake wa kufikiri na uwezo wa kiakili wake wa kiakili. Kwa wale ambao wana umri wa kwangu na kuendelea, inawasaidia kuongeza uwezo wa kukumbuka pia. Kwa hivyo eneo la kwanza, improved cognitive function unapotumia mwani iliyoboreshwa. Namba mbili, mwani iliyoboreshwa inaongeza vascular function, inaongeza utendaji kazi wa mishipa ya damu, utendaji kazi wa moyo. Ehe. Kwa hiyo unapotumia mwani iliyoboreshwa inaongeza utendaji kazi wa mishipa ya damu pamoja na moyo kwa ujumla wake. Hapa namaanisha nini? Namaanisha kwamba utendaji kazi wako wa moyo unaongezeka. Magonjwa ya moyo ambayo ungeugua riski yake inapungua. Kama una shinikizo la damu, mwani iliyoboreshwa itafanya mishipa ya damu kuwa laini na hivyo kupunguza shinikizo lako la damu, na unaweza ukatumia ukaacha kutumia dawa za hospitalini. Kumbuka unapotumia mwani iliyoboreshwa unapata lishe halafu unapata tiba kwa wakati huo mmoja. Okay, so improved vascular function. Kwa wale ambao wana changamoto za figo inaongeza utendaji kazi na uchujaji wa sumu katika figo yako. Kwa hivyo cha pili ni kwamba utendaji kazi wa mfumo wa mishipa ya damu unaboreka, unaongezeka, unakuwa mzuri zaidi unapotumia mwani iliyoboreshwa. Unapotumia mwani iliyoboreshwa inakusaidia pia kuondoa cholesterol, yale mafuta mabaya wanaita mafuta mabaya, low density cholesterol, inakusaidia kuondoa hiyo, na kwa kufanya hivyo inapunguza risk au hatari ya mtu kupata stroke, kupata kiharusi. Kwa hivyo mwani iliyoboreshwa inaongeza utendaji kazi wa mishipa ya damu na mfumo mzima wa mishipa ya damu pamoja na moyo. Kumbuka kwamba mishipa ya damu ni muhimu sana kupeleka damu mahali ambapo inahitajika. Okay. Cha tatu ni kwamba ina decreased inflammation na oxidative stress kwa Kiingereza. Kupungua kwa inflammation, sijajua namna nzuri ya kuelezea, lakini inflammation ni kwamba kama uvimbe hivi ambao unaweza kutokea kwa sababu mbalimbali, ama kwa sababu ya infection ama kwa sababu ya kitu kingine. Okay, kwa hivyo unakuwa unapunguza uwezekano wa kupata inflammation, lakini pia mchakato mwingine wanaita kwa Kiingereza oxidative stress. Kumbuka jambo hili kwamba kwa kadri tunavyoishi tunavuta hewa ambayo si safi na michakato mingine katika miili yetu inapelekea kuzaliwa kwa kemikali zinaitwa free radicals, ambazo hizi ndizo zinapo oxidize seli. Sasa seli zinachanganyikiwa, zinaanza kufanya kazi isiyokuwa ilipangwa toka zamani, ndio kansa inatokea kutokea hapo. Kwa nimesema leo nitaongea na kina baba zaidi, okay? So inflammation, baba mwenye miaka kuanzia 50 na kuendelea, Mojawapo ya changamoto ambayo anapata ni kwamba tezi dume, ile tezi ya kiume inaanza kuvimba kwa sababu inapambana kufanya kazi. Unapotumia mwani iliyoboreshwa inakusaidia kupunguza risk ya tezi dume. Usisubiri mpaka tezi dume ianze kuvimba ndio anze kutumia. Hapana, anza kutumia mapema kwa sababu unataka kuzuia. Kumbuka kuzuia ni bora kuliko kusubiri mpaka ukatibu. So inflammation, kuna inflammation nyingi zinatokea katika mwili. Unapotumia mwani iliyoboreshwa inazuia inflammation, unazuia pia oxidative stress. Kansa inaonekana kwa ugonjwa ambao unaongezeka sana katika miaka hivi karibuni. Ina antioxidant ambayo inapunguza oxidative stress ambayo sasa hii inakusaidia kupunguza risk ya kansa. Usisahau kwamba oxidation inapotokea katika viungo mbalimbali vya mwili, kwa mfano kwenye kongosho, itapunguza uwezekano wa kuzalisha insulin, kwa hivyo utaingia kwenye kisukari. Usisahau kwamba oxidation inapotokea kwenye figo utapata magonjwa ya figo. Kwa hivyo unapotumia mwani iliyoboreshwa kama mshirika wako katika maisha, itapunguza inflammation, itapunguza pia oxidative stress. Okay, so kwa kina baba, tafadhali usisahau kwamba tezi dume ni mojawapo ya changamoto ambayo wanaume hupambana nayo sana sana sana. Tumia mwani iliyoboreshwa kwa ajili ya kuzuia changamoto hizo. Kwa ajili ya magoti pia, kwa ajili ya viungo mbalimbali, magoti pamoja na maeneo mbalimbali ambayo yana viungo, yana joints. Mwani iliyoboreshwa na kusaidia kulubricate yale maeneo kwa sababu inapunguza oxidation. Kwa hivyo kwa ajili ya wale ambao magoti yanawauma, kwa ajili ambao magoti yanauma, tafadhali usisahau kwamba mwani iliyoboreshwa ni mshirika wako. Nashauri wa Tanzania kutumia mwani si kama tiba tu, lakini kutumia mwani kama lishe ambayo inazuia changamoto nyingi katika maisha. Alright. Namba nne, na kwenda namba nne. Reduction ya illness na infection, kwa sababu inaongeza kinga za mwili. Utagundua watoto wanakuwa wana risk sana ya kuugua sana pamoja na wazee. Kwa hivyo wazee inawasaidia kuongeza kinga pamoja na watoto inawasaidia kuongeza kinga pia. Kwa hivyo uwezekano wa kuugua mara kwa mara unapungua. Kwa wale ambao kinga zao zimeshuka kwa sababu labda ana virusi vya ukimwi ama ana ugonjwa mwingine, okay, anapotumia mwani iliyoboreshwa itamsaidia kuongeza kinga za mwili. Wale ambao wana kisukari ambapo wanakuwa wanazuiwa sasa kutumia vyakula mbalimbali, wanakuwa na upungufu wa viinilishe, wana micronutrients nyingi. Kwa hivyo mwani itawasaidia katika kuongeza kinga za mwili na hivyo kuzuia uwezekano wa kuugua mara kwa mara. Usisahau kwamba mwani iliyoboreshwa ina antibacterial, antiviral na anti fungal pia. Kwa hivyo kwa ajili ya kuzuia infection. Kwa hivyo mwani iliyoboreshwa itasaidia infection za kwenye mapafu kupungua, urinary tract infection, magonjwa ya tumbo na maeneo kama hayo. Mwani iliyoboreshwa itakusaidia kuboresha afya ya maisha yako. Okay. Namba tano, injury prevention, inapunguza uwezekano wa injury, ni kama kuumia hivi unapofanya kazi ngumu. Kwa mfano wanaume ambao wanafanya kazi ngumu, mishipa inaumia kwa ndani, unaweza usione, lakini inaumia, kunatokea wear and tear kule ndani ya nyama. Kwa hiyo mwani iliyoboreshwa inasaidia kupunguza hiyo, lakini pia inasaidia recovery, kupona kwa zile muscles ambazo zimeumia. Kwa wale ambao wanafanya mazoezi kwa mfano, mwani iliyoboreshwa unasaidia kuongeza performance, ambayo ndio point yangu ya mwisho, enhanced exercise performance. Wale ambao wanafanya mazoezi ya gym na wengine kama hao wanakimbia, wanafanya mazoezi, mwani iliyoboreshwa inawasaidia kufanya muscle recovery pamoja na kuongeza performance yao.
Kumbuka kwamba mwani iliyoboreshwa inakupa calories, inakupa fiber, inakupa vitamins, vitamin A, vitamin B, vitamin C, vitamin D, vitamin B1, B2, B6, B9, B12, zote unazipata katika mwani iliyoboreshwa. Madini ya calcium, magnesium, fluoride, iodine muhimu sana. Kumbuka inakupa madini ya iodine ambayo ndiyo yanatumika katika kutengeneza homoni ya thyroid, thyroxine, ambayo ndiyo inaratibu mifumo ya mwili mingi sana. Wale ambao wana kwa mfano metabolism iko chini, wanaongezeka uzito kwa haraka sana, mwani iliyoboreshwa ni suluhisho lako. Wale ambao wana slow digestion, mwani iliyoboreshwa ni suluhisho lako. Una digest polepole, tumbo linajaa gesi, choo haja kubwa hupati. Alright, mwani iliyoboreshwa itakuwa ndiyo suluhisho lako. Kwa leo nitaishia hapo kukuambia namna ambavyo mwani iliyoboreshwa inaweza ikakusaidia katika kuboresha ustawi wako wa maisha. Usiseme mwani, sema mwani iliyoboreshwa. Majira haya sasa nitakwenda kukutajia namba za simu ambazo ukitaka kuongea na daktari bure kabisa, utapiga namba hizo, lakini pia ukitaka kuagiza bidhaa nitakutajia namba za simu ambazo unaweza ukapiga na ukaagiza bidhaa yako. Uipende afya yako, kwa sababu hakuna duka linauza afya. Afya ikiwa bora, utafanya kazi zako vizuri. Okay, unataka kuongea na daktari bure, namba ya simu ni 0800 78 10 11. Nitarudia tena 0800 78 10 11. Unataka kuagiza bidhaa yako, utapiga simu ifuatayo 078 0747 0747 87 53 91. Nitarudia tena 0747 87 53 91, ama utapiga hii 0764 403 111. Nitarudia tena hiyo namba 0764 403 111. Namba ya mwisho ukitaka kuagiza pia 0757 150 164. Tuko Dar es Salaam Kigamboni. Kama unaishi Dar es Salaam, tutembelee ofisini, onana na daktari akushauri kuhusu afya yako bure kabisa. Tunapatikana katika eneo la Kisota Kigamboni. Kisota Kigamboni, jengo letu linaitwa Afya House, na ukiuliza watu watakuelekeza Afya House. Ukipotea piga namba hizo na tutakuelekeza. Jioni ya leo nataka kuishia hapo, nikukumbushe kwamba mwani iliyoboreshwa kwa afya yako, kuzuia na kutibu magonjwa yasiyoambukiza. Mfanye awe rafiki yako katika maisha na utaenjoy maisha yako vizuri. Wale ambao wana changamoto, ongea na daktari bure, na bidhaa yetu inapatikana katika baadhi ya mikoa. Inapatikana Dodoma, inapatikana Dar es Salaam, inapatikana Mbeya, inapatikana Moshi, Kilimanjaro, inapatikana Arusha, inapatikana Mwanza pia inapatikana. So patikana Kahama pia. Tupigie simu, tutakupa namba ya wakala aliye karibu na wewe. Jioni ya leo, kama kuna message kwenye platform, tafadhali, kama kuna message, kipindi chetu kitakuwa kinaishia hapa.